Waswahili na kuiteni huku tena jamani, kidodi kidodi.
Kidodi, Kidodi anapasha kwa mume wa mwenzie.
Sio kwanza, sio kwa kukupasha huku, yani hapo kaenda kuongeza kidogo mzigo ujae.
Msuli.
Sio msuli wewe, ongeza msuli amekuwa mwanaume huyo.
Eh? Kuna moja hiyo nimeiona ametupia Kilimastoli anabiduka samba na salasoti.
Samba salt.
Wanaita nini?
Samba salt.
Sambasoti. Namna hiyo. Bwana, kama unatufuatilia AfroMedia, tunaendelea kujuza yale ambayo yanajiri kupitia mitandao ya kijamii, na hii hapa ni miongoni mwa video ambayo ina trend zaidi mitandaoni kwa usiku huu hapa huu, ambapo Miss Lita ameweza kupost video ikimuonyesha kwamba yuko gym akiendelea kupasha pasha, lakini katika kitu ambacho kimezua mjadala ni maungo yake ama maumbile yake, namna ambavyo anapasha, basi watu wameweza kucomment sana sana sana, kama unavyomuona hapo akipandisha ngazi 50 50 100.
Inanikumbusha yale maneno yake anayemwambia mwenzake kwamba kitandani zero. Yani hii ndio kutuonesha kwamba yeye yuko fiti.
Mjuzi wa mambo.
Yani hapo tu wenyewe unamuona jinsi alivyo, unaona mazoezi yake, mazoezi yenyewe si unayaona hayo.
Analuka kama chula bwana. Lakini twende mbele, turudi nyuma kwamba muonekano na maumbile Mungu amemjalia kama unavyomuona hapo. Na baadhi ya wengi nimesoma comment nyingi ni za wanaume, kwa sababu post hii ameposti yeye, lakini pia imeweza kuwa shared na media tofauti tofauti. Wengi sana wamemsifu na pengine wanasema kusema ukweli kwenye sekta fulani ya muonekano umemzidi.
Ni kweli kabisa. Wajua kitu cha ukweli kisemwe. Ukweli utabaki pale pale. Mswahili na mimi bwana, katika upande wangu wote nasema hivi, mimi bwana Zuchu nampa kongole kwa uvumilivu wake, na pia vile vile natamani siku moja Dai aweze kumuoa inshallah. Lakini bwana, ukizungumzia kuwafananisha hawa watu wawili kwa uzuri kiwanaume sasa, maana rijali kamuna la nisai shekhe, umeona bwana.
Hapo sasa unaongea kama mwanaume sasa. Ah, bwana.
Kwa katika kuzungumzia uzuri wa kimuonekano, bibie huyu kamjalia, mashallah, kajaliwa kweli kweli.
Mungu, mashallah.
Wewe si unaona?
Sijui labda watazamaji, labda tuwashirikishe watazamaji wao wafanye comparison, kwa sababu ushindani umekuwa takriban sasa kwa wiki nzima kwamba watu wanafanya comparison, tabia njema, nani ana tabia njema, muonekano, kujipenda, vitu kama hivyo.
Wewe kwanza tunawashirikisha watazamaji, lakini ndiyo, lakini kubwa zaidi ni kwamba inawezekana mimi nikamwona mzuri, lakini mwingine akamwona mbaya. Ila kitu ambacho nachokitazama mimi au nachokiangalia mimi ni kwamba mwenyewe kasemaje Diamond, kuna video ilivuja, mbona kamsifia sana, maana yeye mwenyewe kaona.
Yule jamaa mnafiki. Yule jamaa mnafiki. Yule akiwa mbele yake unajua anatuponza mashabiki.
Sio kutuponza. Yeye anakasifia, usimuona? Wewe umesikia maneno yake yale Diamond jinsi alivyokuwa anafanya nini? Anamsifia. Na zile sifa sio kwamba anamsifia bure tu, ni yeye mwenyewe kaona kwa macho yake kwamba mzuri kweli kweli. Lakini wanaume sisi huwa hatuoi uzuri. Wanaume tuna uzuri wetu ambao tunaoa. Hasa unajua Binti Kigoma, tusiweke Binti Kigoma.
Tusiweke mdaharo, kama uko karibu unaweza ukaunga tena, lakini
Binti Kigoma mbona unataka kutuingizia katika mada yetu bana? Jamani, jengele hili, jengele, kuna mtu hapa.
Bwana, tunaozungumza tunajaribu kumteta Zuchu na fansi wake yuko hapa hapa, ameshindwa kuvumilia, lakini so far haya yote yanajiri kupitia mitandao ya kijamii na yanayojiri sisi tunakujuza wewe. Lakini jambo lingine ambalo tunaliweka hewani kupitia muda huu hapa bwana ni Ray Kigosi. Kama tunafahamu bado tuko katika kipengele cha mahusiano hapo, na Ray Kigosi bwana ameweza kufunguka, amevunja ukimya. Sasa sijajua ni lipi ambalo limeweza kumkuta, lakini kupitia ukurasa wa kijamii trending ambazo zinaonekana kwa sasa, Ray Kigosi ameweza kuposti, wamemnukuu akisema kwamba hivi kwa nini ukiachana na mwanamke kashfa kubwa anayoona inafaa kukupa lazima akwambie unakibamia au huwezi show. Mpaka leo sijapata jibu. Vipi wewe mdau, hujawahi kukutana na kitu kama hiki?
Sasa turudi kwa Ray Kigosi.
Kigosi
Anasema the greatest,
greatest, mzee wa maji white huyu.
mzee wa maji. Hivi kweli ule weupe ule ndo alikuwa nao toka mara ya kwanza kweli?
Kunywa wewe maji uone.
Hapana. Hapana, mimi maji nakunywa lakini haikuwa vile. Kikubwa bana ambacho mimi naweza kuzungumza sasa hivi ni kuhusiana na hiki kitu ambacho alichokizungumza Ray Kigosi. Ray bwana akazungumza hivyo, ni kweli wanawake wana tabia hiyo kiusema kweli.
Kwamba mwanamke bwana ukishaachana naye ndio yale madhaifu, kama kuna madhaifu au inawezekana madhaifu hakuna, lakini wao wamejaliwa kusema. Na mtu ukimwona anasema basi ujue anaumia kuachana na wewe. Huo ndio ukweli ambao usiofichika. Ukimwona mwanamke hasemi chochote, basi hakuna lolote analolikumbuka kutoka kwako, wala hakuna lolote ambacho, hakuna chochote ambacho anaweza kwanza kuongelee. Kwa sababu gani? Unajua mwanamke tu atakachokisema yeye ni kwamba tu, bwana, yani hatotaka kuongea. Sawa? Lakini kama amekupenda alafu wewe umemuonesha dharau, sawa, umeondoka, umemuacha, ndo atatafuta namna yoyote.
Mswahili, na mimi hapo nimeweka nukta sana, sitaki kuwa mwongeaji sana kwa sababu sijawahi kuachika.
Shekhe.
Sijawahi kuachika. Lakini kwa maneno ambayo ninayasikia sikia, kwa maneno ambayo ninayasikia sikia kwamba always kwamba mwanamke mpaka anafikia hatua ya kuachana na wewe.
Ndo kumaanisha nini? Ndo kumaanisha nini?
Sawa. Na ukamwona anakutangazia hayo mambo ambayo anakutangazia, ujue kwa namna moja ama namna nyingine na wewe pia ulikuwa na udhaifu wako. Sio udhaifu huo ambao anausema. Sawa bwana. Sio udhaifu ambao huo ambao anausema.
Ndio. Anausema.
Yeah. Lakini pia wengine wanasema wameenda mbali zaidi, wanadai kwamba ukimwona mwanamke anakuwa ile kwamba niache niache nyingi, ujue ana uhakika huko anakokwenda.
Yaani mimi nachoweza kusema kwa wanaume wenzangu, wanaume, yani ukimuona mwanamke ana dalili hizi, kimbia. Mwanamke ambaye ukianza kuwasiliana naye mara ya kwanza kipindi mapenzi yanaanza, sawa, mnawasiliana kila siku, lakini mawasiliano yakipungua, alafu wewe ndo ukaonekana wewe unamtafuta kila muda, wala usihangaike kumtafuta sana, kwa sababu tayari ameshapata sehemu Lakini pia vile vile ukiona mwanamke, sawa, jinsi ambavyo utakavyokutana naye mara ya kwanza wakati labda mnataka kuanzisha mahusiano, ukaanza kujua shida zote mpaka za ukoo, kabla ya kuendelea mbele, shehe, kimbia.
Ambayo anawasiliana naye.
Ukiona dalili nyingine kwa mwanamke ambaye huyo unajua kwamba wewe hapa nataka kukimbia, ukiona mambo yako yanaanza kusemwa au unaanza kusikia vitu vyako vile vya siri ambavyo mlikuwa mnazungumza faragha, unaanza kusikia nje, shekhe, huyo sio
Nje. Tulifananishe hili na la Miss Rita. Kama ameweza kutoa siri za mwenzi wake za Diamond, kwa sababu ukizungumzia swala la kusema kwamba hunilipii kodi na ukapost.
za Diamond Platnumz. Inamaanisha kwamba ana uwezo wa kusema lolote lile. Kwamba unajua, kwanza hii inatufundisha sana kwamba wanaume tukiwa faragha na wenzetu tusijimalize kuzungumza mengi, kwa sababu ipo siku mkiachana, pale ndipo ambapo makontena yote yatashushwa, siku mtakapoachana. Kwa hiyo
Na so far tena tunaweza tukarudi kwenye swali la msingi alilotuuliza wanaume wenzie sisi. Ndio maana nimekanusha hapo kwamba sijawahi kuachika, kwa sababu hilo swali nitalijibu si kwa sababu nina uzoefu nalo, lakini pia na mimi nimelisikia kama yeye amesikia au kama hana jengele ambalo limemkuta, basi na mimi nitalijibu kama ninavyosikia.
Naam.
Wanawake wengi huwa unajua kwamba mwanamke kwanza katika dosari ambayo anaiepuka ni kuwa na mahusiano mengi katika kipindi cha muda mfupi. Yaani hakuna kitu ambacho kinamkata mwanamke kama kuonekana kwenye jamii ni maraya. Achana na wale ambao wanatumia miili yao kwa kujiuza. Nazungumzia mwanamke ambaye pengine anawish kukaa katika ndoa yake. Wanawake wengi hawapendi kuonekana ni watu ambao wako simple simple.
Na kitu kikubwa
So kwa hiyo ili aweze kuondoka kwako, yasionekane kwamba sio mvumilivu wa kimaisha, labda anapenda pesa ama la, au mambo mengine mengine. Kwa hiyo huwa ndo anatoa ile sababu.
Ataanza kukusema.
Hiyo sababu inayozungumzwa hapo ndugu yangu, hata vitabu, nadhani vitabu vya dini upande fulani vinazungumzia hapo kwamba ikitokea mwenzio ndo vile, basi kwa sababu hiyo ni haja ya msingi, wewe lazima utafute alternative.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba wanatumia sababu hiyo kama sehemu ya kujiprotect. Kumbuka mara nyingi anayeachwa ni mwanamke, japo wanawake sometimes wanaacha.
Na kikubwa ambacho mimi naweza nikazungumza hapo, ukiona sawa, maneno yanakuwa mengi sana, shekhe, usitake kung'ang'ania.
Na siku zote mwanamke ukimuona sawa, anatoa sababu kama hiyo au anakuambia vitu kama hivyo ambavyo Ray kavizungumza.
Ray sijui kimemkuta nini bwana. Mimi ujue bado na skuti yani hapa ujue.
Ray sifahamu kilichomkuta, lakini yeye na Chuchu bado wapo pamoja na bila shaka hakuna ugomvi wowote. Tutajaribu kulifuatilia hii, tutajaribu kulifuatilia kwa undani zaidi ili kupata kama kuna
Tunaamini hivyo. Hivyo wameshafunga ndoa vile?
wale bado hawajafunga ndoa. Sisi tutafuatilia tujue inakuwaje.
Tufuatilie vizuri bwana.
Wanapuyanga puyanga na Ray sasa hivi ana miaka 40 na ameshakuwa mzee, lakini kikweli bwana Ray kagoma kuzeeka.
Eji go. Maji.
Yale maji sijui, lakini kuna ma anti-aging sasa hivi yako mengi. Watu wanapata vidonge, watu wanapata ma lotion mbalimbali. Yaani kuna vitu vingi sasa hivi kama una hela yako tu, yani issue hela.
Basi tuwashirikishe wasikilizaji na watazamaji wa AfroMedia kwamba hii hapa ni swali ambalo wameweza kuliuliza Ray Kigosi kwamba inapotokea mahusiano yanavunjika kati ya mwanamke na mwanaume, mwanamke silaha yake ya kwanza ni kusema kwamba mwanaume huyu bwana namna gani vipi katika upande wa maumbile hayuko sawa, ama bwana katika mchezo hayuko fiti timamu. Sasa pia tumeunganisha hii story pamoja na ya huyu bibie Miss Rita. Wewe kama mfuatiliaji na msikilizaji wa AfroMedia unaweza kutoa komenti zako hapa, kile ambacho mwenendo wa Rita kwa sasa naona kama anazidi kujizolea umaarufu, lakini pia swali hilo alilouliza Lei, wewe unalizungumziaje? Unaweza ukacomment hapo, lakini usisahau kulike. Alafu pia unaweza ukashare hii habari ili iweze kuwafikia watu wengi waweze kujivunia yale ambayo sisi tunayazungumza kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni AfroMedia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.